Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na wale mabingwa wa nchi hapa, nazungumzia Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia akichukua mara 2 mfululizo mbele ya mtani wake, na huku kwenye klabu bingwa barani Afrika uliweza kushuhudia msimu huu mambo hayakwenda vizuri, lakini ule msimu uliopita, msimu 2020-2021 uliweza kushuhudia ubora ambao waliweza kuonyesha wekundu wa Msimbazi wakaweza kumaliza kwenye nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa msimu huu wakaweza kuondolewa kwenye hatua ya awali kabisa na Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana baada ya kuweza kupoteza mchezo huo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo mnyama Simba inakuwa sio kawaida yake kuweza kufanya vibaya kwenye uwanja huo, lakini ukaweza kushuhudia wakaweza kuweka kwenye kombe la shirikisho wakaweza kupangwa dhidi ya Red Arrows kutoka kule nchini Zambia, na mchezo ukaweza kupigwa jana pale majira ya saa 10 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini jana wanakuambia kwamba Simba walienda kucheza Coco Beach kwa sababu ni kama vile Diego Gomes da Rosa kabla ya mchezo huu aliwapeleka maeneo ya beach wakaanza kucheza ndani ya maji kwa sababu waliweza kuonyesha ubora wao, japokuwa uwanja ulikuwa umeweza kunyesha mvua na maji yakawa yameweza kujaa kwenye uwanja, lakini bado soka likaenda kupigwa pira biriani likiweza kupigwa pale na kuweza kushuhudia Bernard Morrison BM3 akiendelea kung'ara baada ya kuweza kutoka kwenye kesi yake, mambo yakaendelea kuwa mazuri, akaweza kuwaisaidia Simba kuweza kupata mabao mawili kutoka kwake na kuweza kutoa assist ya bao moja, akaweza kufunga Meddie Kagere MK14. Sasa unafahamu ubora wa Simba ambao wameweza kuonyesha kwenye mchezo huo. Unaambiwa kwamba shirikisho la soka barani Afrika, hapo nazungumzia CAF, wanaangalia uwezekano wa kuweza kuirudisha klabu ya Simba ndani ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu wa ubora wao ambao wameweza kuonyesha, na kama vile Simba ni moja kati ya timu ambayo inaongeza mvuto wa haya mashindano kwa sababu ni timu ambayo inachukuliwa kwa udogo, lakini inapokuja kukutana timu kubwa wanaweza kuonyesha ule ubora wao. Umeweza kushuhudia Al Ahly waliweza kufika hapa, jasho iliweza kuwatoka kweli kweli, makocha takriban kama 7 walikuwa wamesimama kwenye benchi wakiweza kushindana na mtu mmoja hapa, nazungumzia Didier Gomes da Rosa, wakaweza kuonyesha ubora wao. Sasa pia amekuja kocha Pablo Franco na yeye pia ameweza kuonyesha ubora wake. Mechi ya kwanza tu akaweza kumpiga mtu goli 3 pale kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Mechi ya pili ni mechi hii ya kimataifa dhidi ya Red Arrows, mtu akala 3, ni mwendo wa 3-3. Sasa turudi kwenye pointi, unaambiwa kama CAF wanaangalia uwezekano wa kuweza kuirudisha klabu ya Simba ili kuweza kuongeza chachu ya ushindani kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwani wanaimani Simba ni timu kubwa na ni timu ambayo inaweza kuleta namna yoyote. Kwa hiyo wanaangalia namna ya Simba kuweza kucheza play off, na akiweza kushinda kwenye mchezo ambao atakaweza kupangwa na timu hiyo, basi kuna uwezekano akiweza kurudi kwa mara nyingine tena ukaweza kushuhudia Simba akiwa na vigogo wale wakubwa. Hapa nazungumzia Al Ahly, TP, Zamalek na wengine kibao. Kwa hiyo Tegemea kuweza kuona Simba kama hiyo tarehe ikishaanza kupangwa, Simba akicheza mchezo huo, basi tunaweza kushuhudia Simba akirejea tena kwenye klabu bingwa barani Afrika. Alafu kumbuka ndio timu pekee inayowakilisha nchi Tanzania. Kwa hiyo kama umevaa jezi ya njano ya wananchi unapaswa kuweza kuishangilia. Sio maneno yangu, hayo ni maneno ya rais wa Simba. Hapa nazungumzia Mo Dewji. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.